Ama jambo ulilokuja nalo jengine, Shekhe Kusoma, la kumsomea Yasini yule muhtadhir, hilo ndo ambalo bila shaka kama kawaida yako, sababu wewe ni muqallid, umefanya taklidi kwa al-Imamu Nawawi na wengineo katika watu wa madhehebu ya Kishafii, ukaeleza pale kwamba jambo la mtu ambaye yupo katika sakaratul mauti anatakiwa asomewe Yasin, ukataja pale faida zinazopatikana kwamba ukimsomea Yasini kuna faida hii na hii na hii. Nikwambie tu ya kwamba maegemeo ya wanawachuoni juu ya jambo hilo la kumsomea Yasin wameegemea katika hadithi ambayo ni dhaifu, wameegemea katika hadithi ambayo ni dhaifu. Nadhani pia tushakwambia mabuni ala dhaifi fahuwa dhaifun. Kwa hiyo hiyo hukumu ya kumsomea maiti Yasini, yani kumsomea muhtadhir Yasin, ni hukumu ambayo wako baadhi ya ulama wameitoa, akiwemo al-Imam Sheikhul Islam bihaqqin Ahmad ibn Abd al-Halim Ibn Taymiyyah rahimahullah, ameeleza wazi katika Majmu'ul Fatawa kwamba inafaa kumsomea huyo mtu ambaye yupo katika sakaratul maut Yasin, na maegemeo ni katika hiyo hadithi, iqra'u ala mautakum Yasin, someni kwa maiti zenu, kwa maana wale ambao wanaohudhurikiwa na kifo wasomeni Yasin. Wakaegemea katika nini? Katika hadithi hiyo. Lakini pia al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah naye pia ameona kwamba inafaa kumsomea Yasin. Kwa ni jambo ambalo ni mukhtalafun fihi, wanawachuoni wamekhtalifiana, na sababu ya khilafu ni kuhusiana na hadithi. Je, hadithi ni sahihi au ni dhaifu? Walioidhoofisha hadithi hii wakaona kumsomea Yasini ni jambo ambalo halina dalili, kwa wao wakapinga kwamba haifai kumsomea Yasini. Wale walioona ya kwamba kumsomea Yasini hakuna neno, wao wameegemea katika hiyo hadithi, wakaona kwamba hadithi haina neno yuhtaju bih, wakaona kwamba ni hadithi ambayo inasilihi kufanyiwa hujja, lakini bila shaka ni hadithun dhaif, dha'afahu al-Imam al-Albani wa man taqaddamahu min al-a'imma. Ni hadithi ambayo ameidhoofisha al-Imam al-Albani rahimahullah na wengineo katika wanawachuoni waliomtangulia yeye katika jambo hilo. Na ni jambo ambalo wala halihitaji hiyo mivutano hiyo unayoitaka wewe. Kwa tutaliacha hivyo kwa ikhtisari hiyo kwamba ni jambo ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake, na pia tumekutajia sababu ya khilafu kwamba ni ipi. Ama baada ya mtu kupata kwamba arrajihu huwa kadha, mtu amefuatilia akaona kauli rajihi ni kwamba inafaa mathalan au haifai, akashikilia msimamo huo katika wanawachuoni, wala sisi hatumwambii kwamba wewe ni mubtadi, Kwamba eti wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni kadha. Hapana, ni masala ijtihadiyya, ni masala ambayo ya ijtihad ambayo haingizwi katika bid'a mwenye kukhalifu katika hilo. Lakini pia jambo lingine ulilolitaja wewe sasa, jambo la kuwasomea, la kusoma Qur'ani makaburini baada ya kumaliza kuzika. Jambo hili pia wanaochuoni wamekhtalifiana juu yake. Wako kama alivyoelezea Sheikhul Islam, wako walioona kwamba inafaa wakati wa kuzika pale mkamsomea maiti Yasini au mkamsomea Qur'ani, kamhitimishia Qur'ani yote. Wako wanaoona hivyo. Na pia Al-Imam Ahmad rahimahullah yeye ana kauli mbili katika jambo hili. Kauli yake ya kwanza, alikataza watu kusoma makaburini na akasema ni bid'a kwa sababu hakuna athar ambayo ni sahihi. Baadaye ikaja kumdhihirikia ya kwamba kuna athari ya Abdullah ibn Umar alihusia asomewe Qur'an. Kwa akachukua ile athar akaifanyia kazi, akaona hakuna neno kwa kutumia athari ya Abdullah ibn Umar. Lakini al-Imam al-Albani rahimahullah pamoja na kumnukuu As-Suyuti huyo ambaye wewe huwa wamtaja sana, wameidhoofisha hii athar ya Abdullah ibn Umar kwa ni atharun dhaif la yuhtaju bih, ni athari dhaifu ambayo haifanywi kuwa hoja. Kwa inabakia kwamba ile athar kwa sababu ni dhaif, na wanawachuoni wameweka msingi, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi basi hayo ndio madhehebu yangu. Bimaana hadithi ikiwa ni dhaif, hiyo sio madhehebu yangu. Hiyo ndio kauli ya al-Imamu Shafi'i, hiyo ndio kauli ya al-Imamu Ahmad na wengineo katika wanawachuoni. Kwa athari hii sio sahihi, ni atharun dhaif. Kwa itabakia kama wanavyoelezea ulama wengine ya kwamba haijathibiti kusoma Qur'ani makaburini baada ya kuzika. Na hilo ukisoma katika kitabu Ruh cha al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah amelitaja pale kwamba ni jambo ambalo halina faida hili la kusema kumsomea Qur'ani baada ya kumzika, akasema halina faida yoyote kwa sababu hapati thawabu huyo maiti, sababu mkisoma hasikii, sababu Qur'ani ni moja ya mambo mawili, wewe mwenyewe usome unapata thawabu, au uisikilize unapata thawabu. Lakini huyu maiti baada ya kuzikwa ukimsomea Qur'ani, yeye tayari inqata'a amalu, tayari ameshakatika matendo yake. Pia Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah akaeleza ya kwamba lau jambo hilo lingekuwa lipo katika sheria, basi lingefanywa na watu salafu wangelifanya kwa wingi. Lakini akaonyesha kwa aujuhi kadhaa pale kwamba hili jambo ni jambo ambalo halimo. Yeye akawa ameeleza ya kwamba hiyo iqra'u ala mautakum Yasin, hadithi hiyo ni kwa yule ambaye yupo ndani ya sakaratul maut, sio mtu ambaye tayari anazikwa pale, ameshazikwa pale.
Huyo hapana. Kwa hiyo hadithi hii haingii na wala si dalili kuitumia kwamba eti ni kwa ajili ya watu ambao tayari wameshafanya nini, wameshazikwa. Ama baadhi ya wanawachuoni rahimahumullah, wao wakawa wameona hivyo, wakaona ya kwamba hadithi hii iqra'u ala mautakum Yasin, hadithi hii dhahiri yake inaonyesha kujuzu kufaa kuwasomea maiti wakati wa kuwazika, kwa sababu imesema mautakum. Kwa kuitumia kwa watu ambao bado hawajawa maiti, ndio wapo katika sakaratul maut, hiyo ni majazi, kama alivyosema mwanachuoni mmoja aitwaye al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah. Yeye akamili katika kuona ya kwamba inafaa kusoma Qur'ani makaburini wakati watu wanamzika maiti. Kwa ni jambo ambalo wanachuoni wamekhtalifiana ndani yake, lakini kama tulivyosema, wameeleza wanawachuoni tofauti tofauti ya kwamba jambo hilo halina dalili sahih sarih an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuna dalili hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna dalili thabit an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, basi watu watafupilizika katika yale yaliyothibiti. Na miongoni mwa yaliyothibiti ni aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Hilo limethibiti. Wasalu lahu tathbit, wakati mkishamaliza pale kumzika, muombeeni dua, kila mmoja muombee dua mwenzie, ndugu yake yule, pamoja na kumwombea tathbiti. Ama hili la kumsomea Qur'ani, lam yarid anhu sallallahu alayhi wasallam, lam yakun huwa wala ashabuhu fi ahdihi yaf'aluna hadha. Hajawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye wala maswahaba zake katika zama zake wakienda kuzika wanasimama pale wanaisoma suratu Yasin au wanasoma Qur'ani, wanahitimisha msahafu mzima. Jambo hilo halijakuwepo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajalifundisha. Ama hizi athari zilizopokelewa kama hii fiili ya sahabi, tunasema naam, hiyo ni fiilu as-sahabi, ni kitendo cha sahaba, na kitendo cha sahaba sio hujja fi nafsihi. Yani kile kitendo tu cha sahaba kufanya hakiambiwi ndio hoja, na maelezo tuliyatoa katika siku ya jana. Kwa katika jambo hili la kuwasomea maiti makaburini Qur'ani, watu wakahitimisha sijui msahafu mzima, wengine wakasoma sijui kul huwallahu ngapi, wengine wakasoma sijui Yasini. Hili jambo lam yarid anil Mustafa sallallahu alayhi wasallam, halijapokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuliacha ndiyo aula wa ahra, kuliacha na kutolifanya ndiyo aula, ndiyo jambo lilokuwa bora. Ama aqwalu ba'dhi ahli alilmi, ama kauli aqwalu ba'dhi ahli alilmi, hizi kauli za baadhi ya wanawachuoni hizi, fanaam, ziko, lakini jana tumekueleza Sheikh Kusoma ya kwamba nahnu la nuqallidu ahadan, sisi hatumqallidi mtu yoyote. Nahnu ma'a ad-dalil, kama qala al-Albani rahimahullah, naduru ma'a ad-dalil haythu dar, sisi ni abna'u ad-dalil, ni watoto wa dalili. Naduru ma'a ad-dalili haythu dar, tunazunguka na dalili popote itakapozunguka. Dalili ikija huku na sisi twaja huku, ikiingia huku na sisi twaingia huku. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema mambo haya mawili, usahihi wa mambo ni kama hivi ya kwamba kuna khilafu ndani yake, Na maegemeo ya hao wanaoona inafani kama tulivyosema, lakini kwa sababu wameegemea katika hadithi ambazo ni dhaifa, basi watu watabakia katika asli na amal ambayo aliyokuwa amedumu nayo Rasuluna sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana sisi tukienda kuwazika maiti zetu hatuambiani someni Yasini mara mbili au tusomeni juzuu 5 au someni juzuu 30 zote, hitimisheni Qur'ani yote, wala sababu tuamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa huo ni katika mwenendo wake. Kwa hiyo insha Allahu jalla wa ala, mpaka hapa mimi nitakomea hapa. Insha Allah tukipata wasaa mwingine tutaendelea kumweka wazi huyu bwana katika yale ambayo anayokuja nayo katika shubuhat ambazo kana kwamba anataka kuwatatiza watu. Kwa hiyo wewe wala usighurike ukamsikia kusoma anastadili na maneno ya al-Imamu Ibn Uthaymeen au anastadili na maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anayataja yale kwa lengo la shubuhat, kuwatatiza ahlus sunna na kuwapumbaza watu wajinga wasioelewa, waone ya kwamba hawa mabwana, angalia hata Sheikh, hata Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema kadha, hata huyo Muhammadu Ibn Abdul Wahhab mwenyewe anasema kadha. Kwanza na kunasihi, nenda ukakisome. Kuna kitabu kimeandikwa, sababu umenukuu ukasema kuna kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab umekinasibisha kwake.
Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kitabu chake kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut.
Ahkam.
Ahkamu Tamanni al-Maut.
Hicho kitabu wanawachuoni wamekanusha ya kwamba sio kitabu cha Al-Imam Ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Ahkamu Tamanni al-Maut. Kuna risala moja imeandikwa, changu tajie jina ukaisome vizuri, sababu wewe inaonekana kila unachookota unakitupia tu, haufanyi tafiti, waleta tu. Changu kutajie hiki kitabu. Kuna risala imeandikwa inaitwa Ibtalu Nisbati Kitabi Ahkami Tamanni al-Maut. Nenda kaisome risala hiyo vizuri vizuri tu, utabainikiwa na mambo mengi tu. Risala inaitwa Ibtalu Nisbati Kitabi Ahkami Tamanni al-Maut ila Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nani muallif? Li fadilati Sheikh Salih ibn Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan. Huyu amekiandika kitabu hiki, nenda kakisome vizuri kabla hujatunukulia. Amesema Abdul Wahhab mwenyewe kasema katika kitabu chake Ahkamu Tamanni al-Maut.
Nakamilisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe. Nakamilisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kitabu chake kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut.
Ahkam.
Ahkamu Tamanni al-Maut.
Imebatilishwa nisba hiyo ya kukinasibisha kitabu hicho kwake. Na hawa ndio wanawachuoni wa Ahlus Sunna wanaomuelewa vizuri Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wamekikanusha hicho kijirisala kwamba si chake. Kwa hata yale maneno yako yale wakati unawataja wale ulamaa 20 kama ulivyosema mwenyewe, Wa mwisho ukamtaja yeye, basi yeye yuko mbali na kitabu hicho, yuko mbali na kitabu hicho. Mimi nitaishia hapa, acha ndugu yetu tie neno kidogo hapa, alafu tumalize hapa.